Kwa sasa neno kupigwa kama ngoma ndiyo habari ya mjini. Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video ile ni kwa neno subscribe, unakuwa upindi taarifa zetu pindi tunapokea katika tupende kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba mpita taarifa kemkem kibao. Sasa tunakupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele iliko hapo chini pembeni, kwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara nyingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote, masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerudi tena on air. Kama ndivyo ambavyo nilivyotoka kukwambia, sasa hivi neno kupigwa kama ngoma ndio habari ya mjini. Juzi tumeshakwisha kuwatamatisha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dharan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa marudiano, lakini pia iliyopita ilikuwa ni Dharan FC dhidi ya Yanga, napo ni mchezo ambao ulianza kabisa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga wamepata ushindi mkubwa katika michezo yote miwili, wana magoli 9 na magoli moja kati ya wafungaji aliyotamba sana ni namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Mbali na Fiston Kalala Mayele, Yanga wameupiga mwingi katika masuala mazima ya kimechi, hususan katika mechi za ndani naizungumzia ligi, lakini pia mechi za nje na ya klabu bingwa nazungumzia hapo inaongozwa na rais wa CAF namzungumzia Patrick Motsepe. Wamefanya vizuri kwa kweli katika masuala mazima ya kimpira na kila mtu amekuwa wakiwasifu the way wanavyofanya, na sasa hivi ninavyokuambia mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amejizolea umaarufu mkubwa katika swala zima la mpira na kila mtu amekuwa akimsifu the way anachokifanya, kwa sababu amefanya vile ambavyo vimezua gumzo na maswali mengi katika masuala mazima ya kupiga mpira, katika masuala mazima ya kucheza mpira, lakini pia kuhakikisha kwamba wachezaji wenzake wanakaa safi kabisa. Kumbuka captain katika timu ya wananchi hapa namzungumzia Aziz Ki, ameupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira. Na CAF ameshakwisha kumtambulisha mmoja kati ya mchezaji mwenye anaofunga magoli mengi kwa kipindi hichi cha sasa hivi kabla ya mechi inayokuja ni Fiston Kalala Mayele. Amepiga mwingi, ni mmoja kati ya mchezaji mwenye magoli mengi, lakini pia ni mmoja kati ya timu ambayo yenye magoli mengi ya barani Afrika. Naizungumzia Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Mengi ambayo amefanya vizuri kweli katika swala zima la kimpira, kila mtu anaangalia the way kilichofanyika. Kumbuka ana hat-trick kubwa sana, lakini pia kwa siku ya jana tushakwisha kutamatisha mchezo kati ya Simba na mimi nazungumzia Yanga Nyasa Big Bullet katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa furaha kubwa imerudi sana kwa watu. Nakumbuka sasa hivi Mayele ndo amezidi sana kujizolea umaarufu katika swala zima la kimpira na kila mtu anafurahi the way mambo wanayoyafanya. Of course kocha Nabi amepanga kikosi chake kizito kweli kweli, na kikosi hichi kimehakikisha kwamba kinafanya vizuri na kila mtu amekuwa anapenda the way wanavyofanya, kwa sababu kimejengwa kwa ukubwa mzito kweli kweli, ambapo wachezaji wamewekwa kuwa wenye viwango vya juu, sio wachezaji ambao hawana afya, na kila mtu anafurahi the way wachezaji wa Yanga walikuwa wanafanya vizuri, kama kina Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa na mkwanja mrefu, lakini pia wamefanya makubwa katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanatoa burudani, lakini pia imekuwa ni kama neema katika upande wa nini? Upande wa Yanga, ambapo Yanga kumbuka inaongozwa na rais mwenye heshima kali, amzungumzia Engineer Hersi. Amezidi kuchukua umaarufu mkubwa sana kisha kuisha kusajili viungo vya wakali kuliko kama kina Aziz Ki, kina Bigilimana. Of course wamefanya makubwa sana katika swala zima la Yanga, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga anapokuambia inajishindia magoli 9, lakini pendo inaongoza. Nakumbuka sasa hivi umeshakwisha kupangiwa na timu nzuri kweli kweli Sudan, wanaizungumza Al Hilal, na amezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini mbali na hapo, kumbuka Fiston Kalala Mayele anaongoza na magoli hapa Tanzania katika swala zima la kifootball, basi yeye ni mkubwa sana katika swala la kuchakata mpira. Mpaka sasa hivi mtu amejizolea umaarufu sana ni Fiston Kalala Mayele, na kila mtu anaenjoy the way anachokifanya kwa sababu anakipenda. Umeona? Kwa Fiston Kalala Mayele moja kati ya mtu ambao mkatili katika swala zima la wapinzani. Ili swali lishazungumza msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. Shazungumza na watu wameenjoy the way wanachokifanya kwa sababu wanakutana na Al Hilal, na kila mtu amekuwa anasema Al Hilal ni moja kati ya timu ngumu, lakini pia wenyewe Yanga wamejipanga vikubwa kupitia kocha wao, anamzungumzia kocha Nasib Nabi. Ni moja kati ya kocha ambaye anafanya vizuri kweli kweli na ni kocha wa UEFA, ana degree ya UEFA. So yuko vizuri kweli kweli katika swala zima la kucontrol mpira. Lakini pia sasa hivi ninapomzungumzia Fiston Kalala Mayele ameshakwisha kuposti katika ukurasa wa CAF wenyewe, ambapo CAF inaongozwa na Rais Patrick Motsepe, ambapo mambo yapo makubwa. Wewe kama shabiki wangu ndani ya Rich Sport una mtazamo gani? Acha katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu Zaidi na tutajaribu kubishana kwa hoja na mambo yatakuwa salama salama kabisa. Je, Fiston Kalala Mayele anafaa kuwa mfungaji bora katika swala zima la kipindi hichi kabla ya kuingia Al Hilal? Niache katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Chedi Sanga, hii ni Sport, subscribe kwa wengi. Utakuwa mechi zenu tuko mjanja kila siku. Bye bye, tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.